Kuna utofauti gani wa Makomando na vijana wa siku hizi? Maana sasa hivi bana kuna story mjini bana inakutana nayo sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikaa nasema bana nitakapokutana na washikaji zangu Makomando na bini niwaulize hili swali kwamba bana inasemekana kwamba hawa wadogo zetu Mabantu wamekuja kureplace nafasi ya Makomando.
Haijawahi kutokea na haitokaa ije itokee. Mabantu kweli kweli waliplace nafasi yetu sisi.
Hapa tuseme Makomando tuwafananishe na nani sasa? Tuwafananishe na Diamond ambaye pia alitoka kipindi kile ambaye imetoka naye nyie, na labda Makomando tumshindanishe na kina nani hapa katikati? Alikiba hivi, Harmonize ndo level zenu labda kwenye brand ya muziki wenu.
Ukisema Alikiba, ujue Alikiba tuifike time tumheshimu tu. Ujue Alikiba kaanza kitambo, tangu tuko shule yani.
Kuna baadhi ya mashabiki wanamfananisha ama wanamshindanisha Diamond na Harmonize.
Wanakosea sana. Ukimshindanisha Diamond na Harmonize unakosea. Ndo hayo sasa nakuja kwamba Makomando anashindanishwa tena na nani? Na Mabantu. Sasa Harmonize anashinda vipi na Diamond? Kila kitu kazidiwa.
Hope itakuwa poa bana. Hii ni Carrymastory TV, another beautiful day. Niko na washikaji zangu naitwa Makomando. Of course hawa ni washikaji ambao pia wameweza kumaintain vizuri sana kwenye career yao. Mimi naitwa Roger Mastori, behind the camera niko na mshikaji wangu anaitwa Kevin Charles. Niko na Freddy Muki.
You boy bana.
Inakuwaje?
Good kabisa.
Fresh unyama?
Unye kama wote baba.
Hatuonani wazee wangu.
Tupo baba, sinajua mihangaiko.
Muki, inakuwaje?
Eh bwana, mimi niko poa.
Uko poa?
Ya.
Msanii ambaye pia anaongoza kubadilisha ya style Bongo. Inasemekana bwana ni bwana Muki za mjini.
So umeona kanipigia kofi fulani vile limenyoka kabisa.
Sijapiga ukwaju, maana yake kuna mwenzangu kaambiwa ubuyu. Sio ukwaju. Inawezekana kwa ukwaju.
Huu ukwaje wewe?
Ya ukwaju.
Kuna utofauti gani wa Makomando na vijana wa siku hizi? Maana sasa hivi bana kuna story mjini bana inakutana nayo sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikaa nasema bana nitakapokutana na washikaji zangu Makomando na bini niwaulize hili swali kwamba bana inasemekana kwamba hawa wadogo zetu Mabantu wamekuja kureplace nafasi ya Makomando.
Haijawahi kutokea na haitokaa ije itokee. Mabantu kweli kweli waliplace nafasi yetu sisi. Sisi tunaimba tunacheza. Tunaimba tunacheza tuna rap. Umeelewa? Hivyo vitu vitatu wale ni wanaimba tu wadogo zetu. Wao pia yani hadi kufika pale wametuangalia sisi. So kama wakifanya vizuri acha wafanye vizuri, sisi tupo. Ya hii game sisi tupo na ni game yetu na moto unaendelea kuwaka kama kawaida. Mzani mzima kupima bure baba.
Na hapa pojazie pia kwa sababu ni wakati ambao wao ndo wanatafuta mashabiki na kwenye wakati ambao wanajitafuta. Kwa lazima watu wataongea mengi, watataka kufanyisha kwa sababu, lakini sisi tushapita hizo level, sisi tuko level nyingine. Na ndio maana napendaga sana kusema msemo kwamba tusifananishwe na kundi lolote wala msanii yote, kwa sababu ukisema kwa makundi sisi tuna kila haki au kila sababu ya kuwa noma au ya kuwa hivi, ya kuwa wakubwa. Umeelewa? Sisi hatujakutana tu kwa sababu ya kwenye muziki. Sifa ya kwanza, tukiacha na kazi ambazo mashabiki wanaziona, nyimbo au video, umeelewa? Ukaribu. Inawezekana tunakutana sana kiushikaji au kindugu kuliko kikazi. Umeelewa? Kwamba tunafanya mziki kibiashara zaidi, afu pia tupo sisi kama ndugu. Umeelewa? Kama familia. Kwa hiyo hata ukitukompea na kundi lingine, sisi ndio maana tunabaki mimi na tunashangana. Ah, umeelewa? Tunashangaa bwana hivi kundi, lakini sisi tunapenda kila kundi ambalo linakuja sasa hivi linafanya vizuri lije, kwa sababu pia wao ndio tulikuwa sisi tunawa inspire kipindi wako huko mitaani. Umeelewa? Wako mitaani na wametoka kwetu sisi kwenye midomo yetu na kwenye baraka za kwetu sisi kwenye kundi lolote, sio mabantu tu, hata wasanii mmoja mmoja. Na ukitaka kuangalia, na naweza kukumbusha kidogo nyuma, ukishindanishwa na Makomando ili utoboe lazima ushindanishwe na Makomando. Sasa kama sasa hivi labda alivyokuwa Diamond, au ukishindanishwa na Diamond au ukishindanishwa na Alikiba au ukishindanishwa na Harmonize, lazima utatoboa kutokana na mgongo. Wakati sasa hivi tuseme msanii tumemtoa kupitia mgongo wetu. Yaani hiyo ndo njia. Kwa hiyo hata wadogo zetu inawezekana hiyo ikawa ni sababu ya njia kuzidi kuwa kutoka. Lakini pia wao wanajua wao wanaofananishwa nao ni wakina nani na wamepokea baraka ngapi kutoka kwa Muki, kutoka kwa Fredi, na tumewalea. Si umeelewa? Kwamba kila kibiashara sio mbaya. Ila wao kama watakuwa wamekubali kabisa kwamba Kwa kuoneshwa noma, na wakajiona noma, wanataka kushindana na baba zao. Haya.
Basi kuna mtu mmoja akasema kwamba magoma ya mabantu yanavyoenda viral, mabraza wananuna.
Sasa ngoma gani imeenda viral kushinda hata Simama?
Wanasema makomando wananuna bwana, kuona mabantu wanaenda viral, ngoma zao zina trend.
Ngoma gani imeenda viral kushinda Simama? Tangu nijue. We Roja afu acheni bwana mambo yenu nyinyi. Vipi? Kibaba baba. Wanachezaje?
Hebu mjibu sasa huyu mtu anayetaka kushindanisha makomando na mabantu.
Atakuwa yeye mwenyewe pia sio mzima, hana akili vizuri.
Mimi napenda tu kuongea labda kwa mashabiki ambao wanaifuatilia interview na wapo kabisa ndani ya muziki, wanatufuatilia Makomando na pia wanafuatilia na hawa wasanii wengine au kama hao mabantu. Wasiwaje wakawapa shida watoto wa watu. Umeelewa? Watawapa shida kwa sababu sisi tumeenda generation yetu tuliokuwepo na mpaka generation ya sasa hivi ambao wanasema new generation bado tupo. Umeelewa? Na tunafanya kazi. Na ndio hata ukiangalia ngoma hii mpya ambayo tumeitoa Fundi Mitambo ni hiyo katika robo theluthi ya nyimbo ambazo tumeziandaa kali. Yaani ile tumewatangulizia. Na ile nikwambia kama sisi tuko mbele ya muda before, yani watu kama wajui. Hata ule wimbo sisi tumefanya miaka 4 nyuma. Lakini angalia sound yake bado ukitoa inasikilizika na kuna kitu unakipata. Okay. Nimejaribu tu kufanya amapiano. Sio makelele ile, usiniguse. Umeelewa? Yaani generation yao sisi tunaenda nao, lakini ya kwetu vipi? Waliweza? Walishindwa kutoka ya kipindi wanaotoka sasa hivi ujue walishindwa kutoka kipindi cha kwetu. Kwa sisi cha kwetu kulikuwa kuna kina Diamond ujue. Kuna kina Linux wanaimba ujue. Umeelewa? Kuna kina Ben Pol ujue mpaka utoboe.
Wa mtiti.
Kuna kina nani Bele 9 ujue.
Kwa hiyo hapa Fred, hapa tuseme makomando tuwafananishe na nani sasa? Tuwafananishe na Diamond ambaye pia alitoka kipindi kile ambaye imetoka naye nyie, na labda Makomando tumshindanishe na kina nani hapa katikati? Alikiba hivi, Harmonize ndo level zenu labda kwenye brand ya muziki wenu.
Ukisema Alikiba, ujue Alikiba tuifike time tumheshimu tu. Ujue Alikiba kaanza kitambo, tangu tuko shule yani.
Yaani sisi tunafika shule bwana.
Yale Makigoma, ile narudi wangu nini Cinderella, umeelewa?
Cinderella
Yaani ile sisi ukweli tulikuwa bado hata yani wengine bado tuko nyumbani kwetu kabisa. So yule mwache kidogo, kuna gap yake kaipiga. Of course hata heshima yake, hata Diamond naye alitangulia kuanza.
na tutampa heshima yake. Ametangulia miaka 2 naye.
Yeah. Ila Harmonize
Lakini mbona kuna wasanii wengine wa tayari walitangulia. Diamond alianza, baadaye Harmonize akaja, lakini pia kuna baadhi ya mashabiki wanamfananisha ama wanamshindanisha Diamond na Harmonize.
wanakosea sana. Ukimshindanisha Diamond na Harmonize unakosea. Ndo hayo sasa nakuja kwamba Makomando anashindanishwa tena na nani? Na Mabantu. Sasa Harmonize anashinda vipi na Diamond? Kila kitu kazidiwa. Kila kitu kiko reality. So tuache mziki uende, ujue mziki ni chati fulani ambayo inaenda inapanda inashuka inaenda, haijakaa hivi moja, yani moja kwa moja pana, utaenda utashuka, utaenda utashuka. The way unavyoshuka ndo the way unavyopata power ya kwenda juu tena. Ya iko hivyo.
Kwa hiyo sasa Mabantu hapa sasa, kwa hiyo makomando tuwashindanishe na nani?
Tutafutie, maana hata ukisema bwana si noma, ujue sijisifii kwa sababu yani sijisifii kwa sababu ni mimi nimekaa hapa naongea. Ila mimi mwenyewe waga nikichukua clip ya Makomando nikiwa nawaangalia hivi nasema da, hawa jamaa hawa. Mimi mwenyewe ni shabiki wa Makomando. Mimi mwenyewe ni shabiki wa Makomando. Kumbuka before Boss Ruge kufa, kuna watu walikuwa wanataka kutengeneza kuform kundi kama letu. Akamwambia nyinyi hamtaweza. Mmeona hao jamaa? Hao jamaa wamejitoa kwenye hicho kitu wanachokifanya na wanakiweza vile vile. So waacheni au msijishindanishe na wao, waacheni wana muziki wa peke. Yaani muziki wao hata uendeni na nyinyi, nyinyi tulieni, fanyeni vitu vingine. Yeah, si unatuweka jukwaa moja Usher Raymond, Chris Brown, Square, umeelewa?
Bwana
Lakini huwezi kutuweka jukwaa moja na Wizkid, sijui na nani, wale watu so type zetu wao wanaimba tu, sisi tunaimba na kucheza.
sijaipata hiyo point. Bwana Fred, tuirudie vizuri kwamba makomando ni level fulani za kina Usher Raymond.
Of course, Usher Raymond, Chris Brown, P Square, umeelewa? Wasanii ambao wanaimba na kucheza, wanafanya show.
Labda kidogo Burna Boy naye ajitahidi yake kwenye stage, naye unamuona anajituma yani ku entertain watu. So sisi ndo level zile, lakini hao wengine ni swala la muda tu.
Muki unasema?
Mimi hapo kwa kujazia kwanza nataka nirekebishe kidogo kauli. Sisi hatujishindanishi, ila watu au wao wanajishindanisha na sisi. Kwa sababu sisi tunakaa tunatengeneza mziki, tuna vision kubwa sana. Unaelewa?
Yeah.
Na hata nafikiri ndani ya hiyo miaka tulianza kufanya mziki, robo ya burudani au ya talent hatujaionyesha ambavyo mimi ninavyo, Fred anavyo. Na ndio maana tumesema labda ngoja tujitahidi kwa sasa hivi ili tuvionyeshe kwa wakati. Ndio maana kuwe kuna ruksa au kuna nafasi ya Fred kuonesha kitu chake, uwezo wake, mimi uwezo wangu pia. Alafu pia nitaka kusema nini?
Funguka baba.
Okay. Watu sijajua watu wanashindani, wanaonaga mafanikio ni au kujua wanaojua zaidi ni kufanikiwa ni mafanikio ya kipesa, uwezo wa pesa au uwezo wa kitu ndani yako. Unajua pia sio tunaulizwa tunajibu tu. Inabidi pia tujue. Umeelewa? Kwa una uwezo upi? Kama
Wewe unaona uwezo upi hapo kwenye?
uwezo mimi nauzungumzia mimi ambao mimi najua naujua. Umeelewa? Uwezo wa talent. Kiukweli uwezo wa talent hata ambao wapo juu hawatuwezi. Ambao wao wapo kwenye hizi chati. Umeelewa? Hawatuwezi. Hawatuwezi, ila na wenyewe wanajua.
Ni ngoma moja ya Makomando ni ngoma ngapi za wasanii wa muziki wa Bongo Flava?
Ngoma moja
Ya Makomando.
Kila mtu hujua na engo yake. Kila mtu ana wimbo wake ambao ni the best kwa miaka yote yani. Sawa atafanya hit lakini isifikie kule. Kwa mfano tukisema labda Darasa kaimba nyimbo nyingi sana kali, lakini imekuja hii Maisha na Mziki imekuwa ni ime blow out na pia imemtoa kwenye maisha mengine Darasa kumpeleka kwenye maisha mengine ambayo sasa hivi yupo. So sisi tumefanya nyimbo nyingi kali, inasubiriwa sasa moja kama hiyo ya Darasa, Maisha na Mziki. Sasa tutoke tulipo twende sehemu nyingine, ndio tunachosubiria, na vile tulivyonoma kazi wanayo, tuwapiga tu ndoige.
ambao tutajibu. Ukienda huko na kata kona.
Inakona mtu kazi kushoto ipo, kulia ipo, ndoige hatari hiyo baba.
Ndio ige.
Zee bwana, tunaongoza kwa kufanya show nyingi sana za mikoani. Najua kwenye kule akaunti zetu zitakuwa zimeshiba kidogo, si ndio?
Yeah, zimeshiba na plan pia zipo.
Okay.
Yeah.
Hivi kwa mwezi mnafanya show ngapi?
Kwa sasa hivi kidogo tumesimama kufanya show mikoani, lakini kwa nyuma sisi tulikuwa tuna uwezo wa kufanya hata show 4 mpaka 5. Umeelewa? Tukienda tunapotea kama Kakanei vile.
Watu wanasema bana kaka zenu ndo wamesababisha yote hii baada ya kuwa wanajiandalia zile show zetu za bure. Umeona eh? Tunaenda Dodoma pale Jamhuri, tunaandaa show ya bure. Makomando wakienda mkoani wakaandaa show yao, labda kiingilio shilingi 10,000 5,000, watu hawajai kwa sababu ya kaka zenu wameharibu show za mikoani za show za bure.
Siwezi kuijaji sana hiyo, lakini kila mbuzi atakula kutokana na urefu wa kamba yake. Sisi tunaamini kwenye kile tunachokifanya na kile tunachokipata na kwa muda wetu. Wao kama wanafanya hizo show za bure, labda show za bure, hivi show za bure zikoje? Kwamba
Si zile watu wanaingia hawalipi.
hawalipi.
Mashabiki.
Lakini sasa zile kunakuwa tayari wadhamini wameweka mpunga ambao yani mpunga unaotakikana wasanii walipo, washalipwa tayari, washavuta chao.
Ndio hivyo.
Lakini sasa wanapa burudani tu, sasa tumelipwa.
Labda huyu anazungumzia kwenye upande wa mashabiki, labda sasa sisi ambaye hawadhamini hawajaweka hela, kwa hiyo tukaenda kuandaa tukategemea hela za mashabiki. Labda ndo anachomaanisha.
Hapana. Ya, anamaanisha show, yani mtu anaenda kwa mfano kulonji tu wimbo wake bure.
Si ndio? Ndio, lakini wasanii wanapata hela. Kwa hiyo si unalipwa na kampuni.
Kwa hiyo hapo hamna show ya bure bwana Roja.
Kwa hiyo huyu anataka ajue sisi maumivu yetu, hasara yetu ipi ambayo kampuni haijatupa hela na tujalipwa na tunategemea hela za mashabiki, kiingilio 10,000, mashabiki hawaingii.
Hiyo ni hilo Roja, hilo ni bwana, hilo ni swala la wakati tu, mimi siwezi kulijaji sana. Hilo ni swala la muda tu, mimi napenda sana kutumia hiyo kauli. Wache waende, sisi tupo na sisi tunakuja taratibu.
Na sisi tutakuja kuandaa hizo show za bure.
Unajua kwenda show za bure.
Si kama kampuni ikiweka mpunga. Lakini mimi naamini siku zote kwamba muziki unajieleza na muziki mzuri unajieleza na Kila shabiki ana mapenzi na msanii wake. Kwa hiyo yale mapenzi na msanii wake ndio atamfanya akalipe.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi siamini kwamba eti yule akienda show ya bure labda wa msanii fulani kaandaa show ya bure, alafu na mimi na jambo langu akitoka wiki ijayo mimi nishindwe kwenda kwa sababu mashabiki waliingia bure. No, mimi naenda kwa sababu yule ana mashabiki wake. Tena pale wataingia wanafiki wengi. Kwa sababu si bure, anaenda kumuona bure wengi. Sasa mimi lazima najipandisha thamani. Mimi siwezi ukaja sehemu ukaniona bure.
Kaniona bure.
Lakini kwenye hizi show za mikoani za bure hizi tunaitwaga pia mara moja moja.
Yeah, sasa zinatokeaga bwana hizi show, kwa mfano labda Bongo Flava FC imeenda kucheza mpira, wasanii ambao wanatakiwa wapo, si tunaenda, au limeandaliwa tamasha labda la kiserikali, si tunafika na sisi tuna participate pale, safi tu. Lakini sio bure kama unavyosema, tayari tushakunja kibunda, si tunaenda kuimba, tunajua si tunaenda kuimba, tunapiga kazi kabisa, tumeshalipwa pesa yetu, sio bure. Hatujawahi kufanya show ya bure.
Lakini Makomando safari kwenye Fiesta sijawaona. Kuna nini?
Wadogo zetu nao wanafanya kazi nzuri, sasa hivi ni nafasi yao, kwa sababu hata sisi tulifanya hizo fiesta nyingi sana tulizifanya.
Sisi tushapakanyaga majukwaa yote. Kwa hiyo sasa tena huo utakuwa ni uroho. Tuachie wadogo zetu nao wapate nafasi, waonekane, wafanye show vizuri na tunawapa bless. Tusha bless before hajatoka.
Hivi Roger, wewe uenjoy ukisikia mziki wa platform?
Enjoy.
Sasa sisi tukitaka kubana watamsikia wapi sasa? Au kina Nature wangebana sisi tungesikika?
Sawa. E bana wazee, nimeona bwana kule mjini YouTube kule. Mambo ya fundi mitambo.
Ewa.
Nikanasema Makomando fundi mitambo vipi tena?
Fundi mitambo it means kwamba tumekuja kurekebisha mtambo wetu. Sawa eh? Hilo jina kwanza fundi mitambo, though nyimbo ni ya mapenzi.
Sema nimependa intro. Intro ile ya kilugha.
Lekanza lyane likanza lyako nongwito kwa oko. New boy. Yeah. Unajua tunapojaribu kutengeneza mziki bwana, tunatakiwa tuwe very creative. Tanzania ni kubwa. Sehemu, yani kuna sehemu tofauti tofauti, lugha tofauti tofauti. Sisi tunaamua kutumia lugha yetu kutengeneza mziki ambao utawafikia watu. Kama hata ukiangalia hata Nigerians, wasanii wa Nigeria, the way wanavyoongea, umeelewa tone yao, na sometimes wanatia lugha ya, wanatia vionjo vya lugha yao. Umeelewa, inapendeza kwenye mziki, inapendeza na utakuta Tanzania wengi wanaimba. Sasa mimi why nisiwe proud na Tanzania yangu na Wasukuma wenzangu? Kitu kikubwa sana.
Hivi nani alikuja na idea ya fundi mitambo kwanza? Tuanzie hapo kwanza Muki.
Fundi mitambo kikweli mimi nimeikuta tu. Nimeitwa studio. Bwana kuna idea hii hapa inaitwa fundi mitambo. Kwa hiyo unaonaje pita mvesi, mimi nikaandika mvesi wangu, mvesi wa pili ule. Sikuibishia idea kwa sababu niona tu jina tu ni biashara tosha. Fundi mitambo, kwa hiyo mtu atataka kujua ni kwa nini fundi mitambo. Umeelewa? Kwa hiyo na hiyo ndo creativity nzuri ambayo ya msanii anatakiwa aifanye. Yaani ubunifu.
Basi mimi nikaa ninahisi kwamba tumemwimbia labda Baba Levo kwa sababu mara nyingi anajitaga fundi mitambo na nini, nikasema Makomando labda
Yule ni fundi majumba.
fundi majumba eh.
Sisi tumepiga fundi mitambo. Yeah.
Okay. Sawa, sijaona video.
Video soon tutatoa. Tumeanza kwanza na audio. Ya video sasa kwenye video juu ni kuna balaa. Muda wa kujiandaa ili kuhakikisha kwamba tunawaletea Watanzania kitu kizuri na bora. Yeah.
Sawa, imedelay sana tofauti na tunaisema nini ile kupoza moyo, kumwagilia moyo.
Mwagilia moyo. Unajua na pia kuchelewa kwa, yani kuchelewa kwa video kwa sababu Muki ana video tayari ya Usiniguse, mimi nina video lyrics ya Mwagilia Moyo. Then hapo hapo tumeweka fundi mitambo. So wakati watu wanaangalia hizi ngoma mbili, sisi tunajipanga vizuri sana ili kuweza kuwaletea kitu bora zaidi yani ya hivi tulivyovifanya. Yeah.
Sawa, Fred, na imani pia una akaunti yako ya YouTube, si ndio?
Hapana, mimi sina.
Hauna YouTube?
Mimi YouTube yangu ni ya Makomando.
Okay, na pia Muki hivyo hivyo, si ndio?
Mimi ninayo.
Biashara hii ikoje sasa? Kwa sababu unajua bana lazima kuna chapati zinatoka YouTube kule. Kibiashara ikoje?
Yaani unajua nikwambie kitu Roger, mkipendana, mkaelewana, mkashikana, mimi na imani pesa itakuwa ni Ni chumvi tu kunogesha pishi. Lakini tunakubaliana na mazingira yote. Bwana Muki kafanya ngoma ime blow out, imefanya vizuri yeye, lakini kaiweka kwenye page ya Makomando ya YouTube account ya Makomando. Tunampa asilimia zake, atatuzidi, atachukua asilimia zake. Sawa, mimi hivyo hivyo au Makomando, tunaenda share wote. Sawa, kumbuka Makomando sio wawili tu. Kuna watu wengi ambao tuko nao. Kuna mtu kama Joe, kuna mtu kama Jefe, umeelewa, kuna mtu kama Kashen, tuko wengi sana. Yeah, kuna dancers pia ambao sasa hivi tunataka pia tufanye audition ya dancers wengine kwenye Makomando sasa hivi.
Hivi mnaichukuliaje siku hizi dancers kuwa wasanii? Maana siku hizi naona dancers wengi na wenyewe wanatoa magoma yao. Unajua mmekutana nazo hizo, si ndio?
Si tunapenda kwa sababu hata sisi ujue wale wanafuata mifano yetu sisi. Roger, sisi ndo wasanii wa kwanza Tanzania kuanza kucheza na madensa, yani vile tunakuwa wengi. Wengine walikuwa wanaona ile kutoa hela kuwapa madensa kuja nao vile.
Yaani sisi ndo ma godfather wa new generation hii hapa.
Umesikia hiyo eh?
Yeah, sure.
Yeah, sisi ndo ma godfather wa new generation hii hapa.
Hivi kwa mfano ikitokea labda let's say baada ya wiki moja mbele tunamuona pia Mose Iyobo naye anaimba.
Nishamshauri pia, nishamwambia baba, upige mwingi, piga dude wetu wenzetu mjini kama Chino, mbona Chino safi tukaingia afu fresh tu.
Ndugu wetu chini.
Kuna mwingine nani Sholei naye sasa hivi amejaribu naye kuingia kwenye kuimba. Mbona safi tu, lakini wawe creative, wawe ma creative tu kwenye ule mziki wao. Tusikopi sana kwa watu wengine. Yaani tusiweke akili yetu sana kwenye kukopi kwa watu wengine kwamba nimeona kitu fulani, ngoja nikibadilishe kwa sababu umekiona kitu. No. Tengeneza, ingia studio. Create wewe beat ambayo watu wengine watakuja kuibadilisha. Hiyo ndo hela umeitengeneza. Kwa mfano hata kina Enos B hawa, simuona ile yope, hajasample sehemu yoyote, kila kitu ni chake, dance style ni yake, mpaka Bigi mwenyewe kaipenda, wamefanya collab. Umeelewa sasa kitu kama hicho? Na sio yani hata wasanii wakubwa hapa sio ambao sio watafuta collab tu nje. Tukifanya vitu vizuri hapa hapa na wao watataka kufanya collab na sisi.
Hivi Makomando hawajai kufikiria siku moja hata collab na Bigi?
Bigi, tuna lazima ufikirie kwa sababu si msanii mwenzetu.
Sisi tunataka kufanyaga naye ugonjwa wa moyo.
Akavimba.
Kitambo hicho.
Back, yeah, way back.
Akavimba.
No, alikuwa yuko tight na mishemishe zake. Hakuvimba. Alikuwa yuko tight. Lakini pia tutafanya naye. Yeah, ni swala la muda tu. Chini ya jua kishindikani kitu.
King.
Huyu sasa si ni blaza kabisa, ni muda wote.
Sisi wote, sisi tunafanya nao wote, sisi hatutaki matabaka. Yaani sisi hatutaki matabaka, hatutaki mambo yawe mengi. Unajua muziki lazima tumepigana muziki uzidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo sisi huku tukiwa hatujaweka yani mizizi vizuri, wanaokuja huko watateteleka, yani nguzo zitateteleka.
Sawa. E bana, nenda kule mjini YouTube kule kuna goma linaitwa Fundi Mitambo. E bana, bonge moja la dude, can you imagine? Makomando, the turn of Makomando. Bana, mimi naitwa Roger Mastori, asante sana kwa ajili ya time yako. Nimepiga story na Makomando Muki Freddy. E bana, nenda YouTube kule kaicheki ngoma, afu tupia comment yako tuambie kuhusiana na ngoma ikoje. Wewe na imani pia utakuwa shabiki mkubwa kabisa wa Makomando, si ndio eh? Hivyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.